So naomba msinichukulie vibaya kwa kile kitu ambacho nitakwenda kukisema, na kisema kwa sababu nakiona ni kama kinazidi. Tuko na marafiki, tuko na mashabiki, lakini kunao marafiki ambao mimi wananikwaza sana. Unapata marafiki wangu wengine wanatoka Mombasa, wengine wanatoka Nairobi, alafu unapata kuna wale watu ambao wanakwambia Nyota, tunatafuta hoteli yako hatujui iko wapi. Unawaelekeza, ni marafiki. Wanakuja kama watano ama sita, wanakuja kwenye hoteli, wanaagiza pilau, wanaagiza nyama, wanaagiza kuku, wanaagiza kila kitu na wanaletewa. Wakishamaliza kula wanakisifu kile chakula, alafu wanaingia kwenye gari, alafu wanaenda zao. Nyota asante, Nyota asante. Mnakuja mnakula chakula cha karibu 4,000, alafu mnatoka mnaenda zenu. Mimi nina watu nataka niwalipe, nina rent pale nafaa nilipe. Kama nyinyi ni marafiki, hamtakuja kula bure, bali mtasema mnakuja mumsupport Nyota. Nataka hii tabia ikome kwa wale ambao wenye hiyo tabia na wale ambao pia wanafikiria kufanya hivyo. Hamnisupport, mnaniangusha, na huo si urafiki, ni unafiki. Asanteni sana kwa wale ambao wanasapoti biashara yangu, asanteni sana na appreciate sana. Kwanza vile niko mbali, napata comment kutoka kwa Facebook kwamba mashabiki wananiambia bado tunaenda, bado tunakula, chakula ni kitamu, tutaendelea kukusupport. Nashukuru sana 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 kwa wale wenzangu ambao wanatoka Nairobi, wanatoka Mombasa, wanakuja wananisupport na wanalipa. Hivyo ndivyo kuendelezana, yani unajua tunaendelezana kwa kusapotiana. Ndio maana nasema hata mimi niko hapa kwa chochote kile ambacho mtu anataka nimsupport, hata iwe ni customer, kuna kitu kimetokea unataka niingize mkono wangu mahali, nitasema ah, huyu anakujaga anakula pale kwenye hoteli yangu, mimi nitamsupport. Lakini ukweli ni kwamba tusiangushane alafu tukatafuta kuitana wabaya ama tukasema oh, Nyota ana roho mbaya. Ukweli ni kwamba nawahitaji, tunahitajiana, so tusapotiane, tusiangushane kwa kweli, okay?